Na mtazamaji, katika taarifa za mahakamani, kiongozi wa mashtaka katika mahakama moja hapa Mombasa, Lydia Kangori, amepinga wakili wa mshukiwa mmoja wa ugaidi kufanya ombi la kuachiliwa kwa dhamana kwa mshukiwa huyo. Akipinga ombi hilo, Lydia amesema kuwa mahakama ilitoa amri hapo awali ya kumzuilia mhusika ama mshukiwa kwa muda wa siku 30. Hivyo basi wakili hafai kuwasilisha ombi lake hadi siku hizo 30 zitakapokamilika. Jeff Asige, wakili msimamizi katika kesi hii, amempinga kiongozi wa mashtaka na kusema kuwa ni kinyume cha sheria, kwani kulingana na kipengee katika katiba cha 49 mshukiwa ana haki ya kuachiliwa kwa dhamana huku uchunguzi ukiendelea. Mohammed Khalid ni mshukiwa wa ugaidi aliyekamatwa katika eneo la Bondeni mapema juma lililopita na maafisa kutoka kitengo cha kupambana na ugaidi na kupatikana na vilipuzi na vifaa vingine vinavyohusishwa na shughuli za ugaidi. Hakimu anaisikiliza kesi hii Susan Shitubi anatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusiana na ombi hilo na tarehe ya kusikizwa kwa kesi hii hapo kesho.